Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tupo hapa wilaya ya Temeke katika kata ya Yombo Kilakala, mtaa wa Kigunga. Tumefika hapa kwenye duka hili la Manda Vijora Pambe. Mimi nakufahamu, lakini wapenzi watazamaji wa Bakula TV wakufahamu. Jitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa MC Manda almaarufu, jina langu kamili naitwa Josephina, na miaka zaidi ya 35 hapa Yombo Kilakala. Kazi yangu kubwa ni uuzaji wa nguo za kike na kiume.
Subiri kwanza.
Ehe.
Umetaja una umri miaka 35, 35.
Zaidi ya 35. Ehe.
Sasa ukishaanzisha story inabidi ujielezee, nimeolewa au sijaolewa.
Jamani, nimeolewa na nina mtoto mmoja
Haya, asante. Hebu tuambie basi duka lako hili, wateja wako hasa ni wateja wa aina gani?
na wateja 50 kwa 50, yani wanawake na wanaume wote ninao, wakubwa kwa watoto.
Haya, utuambie aina ya mavazi, pamoja kwamba tunayaona lakini mengine hayaonekani. Labda nguo za aina gani ambazo wewe unauza?
Nguo nyingi nazouza ni madera na vijora, ndio mara nyingi sana nauza hivyo kwa wateja wangu.
Ndio. Ukisema madera na vijora, hizi zilizokupo hapa ni urembo tu, haziuzwi?
Sio urembo, yani ni asilimia kubwa sana wapenzi wangu, wateja wangu wanapenda sana vijora na madera ya mtandio. Hizi ikitokea shughuli, sikukuu, wale watu ambao wanafanya mitoko yao ndio wanapenda sana kununua hizi.
Asante. Labda tu baada ya watazamaji wetu kuona duka lako, lakini labda hawawezi kulifikia, lakini wamevutiwa na mavazi unayouza, wanakupataje labda?
Mimi napatikana Yombo kwa Kigunga, alimaarufu Kanisa Katoliki la Karoli Lwanga. Ukifika tu Kanisa Katoliki la Karoli Lwanga unanipata mimi.
Asante. Labda unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, namba za simu na kadhalika?
Namba za simu za kunipata mimi ni 0695 96 77 77. Facebook natumia MC Manda, TikTok natumia Jose Manda, WhatsApp natumia namba zangu ambazo nimezitaja.
Haya, na wale labda wanakutaji kwenye shughuli, umetuambia wewe MC. Labda ukizungumza MC, shughuli za aina gani labda? Kwa mfano watu wanataka kulia, wamefiwa, na vile vile wanataka MC, na yenyewe ipo hiyo?
Hakuna hiyo, hamna. Mimi natangaza tu watu ambao wanatunzana.
Ndio.
Mtu ana shughuli anamtoa mwari, kitchen party, send off, nafanya hivyo.
Haya basi, mnamsikia huyu dada Josephine Manda. Kwa wale ambao wana shughuli hizo alizozitaja, mnaweza kumpata kwa namba zake hizo alizozitaja. Labda una neno lolote la mwisho katika kila kazi na changamoto. Changamoto ambazo unazokumbana nazo labda ni za aina gani? Labda kuna wengine wanakuja hawana kesho na wakopesha, lakini katika kudai na kwa shida. Hebu tuambie changamoto zako za kazi.
Yaani changamoto ndio ziko hivyo. Kuna mtu anakuja mara kwanza tanua, mara pili mtu anakuja anakwambia nina hela nusu, nipe nguo nikavae, unampa kwenye kufatana sasa. Lazima mpishane Viswahili. Hiyo ndio changamoto ambayo niko nayo kwenye biashara yangu.
Haya basi, nadhani wapenzi watazamaji mmemsikia dada Josephine Manda. Wale ambao wenye shughuli mnaweza mkamfikia alipo, lakini alikadhalika kwa wale wanunuzi wa mavazi, nadhani kila binadamu lazima afae. Kuna nguo hadi za watoto wakubwa, wazee na watu wazima, lakini nimeona mpaka kanzu za kuswalia hapa.
Oh, bei rahisi tu.
Haya basi, wale wapenzi watazamaji wa Bakula TV mnaweza mkafika hapa, kuna shughuli zenu. Kwa leo tunaishia hapo. Usisahau kutusubscribe online TV yetu, utaandika pale Bakula TV. Tunapatikana kwenye YouTube channel na Instagram, lakini vile vile tunapatikana kwenye Facebook Bakula Habari. Tutakuja kutembelea siku nyingine.
Asante, karibuni sana.
Asante.
Asanteni sana.